Ni katika mtaa wa Isanga uliopo kata Mhango mjini Bariadi mkoani Simiyu, mkoa unaotajwa kuwa na idadi ya watu 2,140,497, hii ikiwa ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkoa huu unatajwa kuwa miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na umasikini, takwimu zikionyesha wilaya ya Bariadi pekee ina kaya zaidi ya 9,000 zilizosajiliwa kunufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini. Wakati kila kona watu wakilalamika juu ya ukali wa maisha kufuatia kupaa kwa bei za nishati na vyakula, imegundulika aina mpya ya nishati mbadala ya kupikia katika mtaa Isanga ambayo huenda ikapunguza ukali wa maisha. Nishati hiyo ni mkaa unaochimbwa ardhini ukitokana na mizizi ya miti. Kila unapopita utasikia watu wakilalamika kuwa maisha ni magumu. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamka asubuhi hawajui wale nini na hata wakipata chakula hawana nishati ya kupikia? Kama ndivyo, basi hali ni tofauti kwa wakazi wa Isanga. Kwao kuna unafuu, kwani hali ni tofauti sasa. Hawahitaji tena pesa ili kupata nishati ya kupikia, na hii ni baada ya kugundua mkaa wa asili unaofahamika kwa jina la ng'ombe ya hasi, ikimaanisha ng'ombe wa chini. Mkaa huu unatokana na mizizi ya miti ukipatikana kwa njia ya kuchimba ardhini, na baada ya hapo mashimo hufukiwa na mkaa hutumika kama unavyotumika mkaa uliozoeleka.
Kwanza bagukobaga isoko bakutaka kujinja.
Ūnene nakahaya nandya kūgūla sihūmbī idatū datū, īhūmbī lidugu.
Azam TV imefika katika mtaa wa Isanga, kilomita takriban 25 kutoka Bariadi mjini, ili kukutana na mtu aliyebaini uwepo wa nishati hiyo. Lengo ni kujua zaidi ili kuwaje mkaa huo wa asili ya mizizi ukabainika.
Mikaa hii mimi nilioneshwa tu mzizi mmoja na mama mmoja kama dawa ambayo inatibu tetekuwanga. Sasa nikafata pale, baada ya kufata nikafata nyingi, wakaanza kutumia watoto wakapona. Baada ya kupona watoto, siku moja sasa kile kilichokauka nikakiweka kwenye moto. Baada ya kukiweka kwenye moto, nikaona kimeshika kuliko hata kuni. Kuni ikawa imeisha, lakini chenyewe kikawa kimebaki. Kwa hiyo tayari hapo ndipo tukaanzia moja kwa moja, nikaanza sasa kuwa ninaiweka mingi, nikikausha naweka mingi, sasa tukawa tunapikia. Ndo chakula kinaiva, ndo tukagundua kuwa kuna mkaa. Baada ya hapo huyu mama akawa anapika pale. Sasa kuna akina mama wenzake wakawa wanasogea pale. Baada ya kuwa wanasogea pale nyumbani wanajifunza. Sasa walipoanza kujifunza wakawa wanafata. Sasa ndo ikawa imeenea katika mtaa mzima, lakini baadaye ikaenea kama vijiji kadhaa. Kwanza cha kwanza, huu mkaa ni mzuri, sababu mwanzoni tulikuwa tunahangaika ununuzi wa mkaa. Tulikuwa tunanunua sana mkaa kwa gharama kubwa, dumu mpaka shilingi 8,000. Lakini baada ya kuwa tumeugundua huu mkaa, wakina mama wamekuwa wakipikia bila maudhi yoyote, bila gharama yoyote, kwa sababu huu hapa ni kuufata mahali ulipo na kuchimba. Kwa hiyo gharama imeshuka sana. Kwa hiyo watu wameupenda katika mtaa, kila mji sasa hivi wanatumia mkaa huu. Huu mkaa unapatikana kwa urahisi kwa sababu nature ya maeneo ya huku ni kijiji, ni sehemu ya misitu misitu. Kuna miti miti mingi. Kwa hiyo mahali palipo na miti mingi, hii mikaa inapatikana kwa urahisi. Kuna miti fulani ambayo kwa wenyeji wa huku wanaita ni mihale. Wenyeji wa mazingira hayo wanaita mihale. Ile miti ambayo tulikuwa tunaiona ile meusi ile, lakini kuna miti wenyeji wa huku wanaita migu. Kwa hiyo katika maeneo hayo ukikuta kuna vichaka vichaka pia maeneo yale utakutana na hii mikaa. Lakini pia kuna kule kijijini zaidi, ukienda kijijini zaidi kule watu walikuwa wanauchimba baada ya kuwa wamepata huu mwitikio, wakawa wanauchimba wanauweka nyumbani. Lakini ukizingatia kwamba kule kijijini huwa hawajashawishika sana na kutumia mkaa. Sasa walikuwa wanatafuta watu kuwauzia. Mahali ambapo sasa wanatafuta watu kuwauzia hapa mtaani, unakuta kwamba sisi tayari na sie tuna nini? Tuna mkaa. Sasa wanakosa soko. Kwa hiyo ukienda kule kijijini watu wamehifadhi ndani, wanahitaji kuuza, lakini bado kuna chimbika tu, kuna chimbika kule mpaka kijijini zaidi. Unaweza ukapata eneo dogo ukapata magunia Magunia 10, magunia 20 kwa eneo dogo, kulingana na maeneo yake yale, kwamba kuna nature ya msitu kiasi gani, kama kuna nature ya miti mikubwa na misitu midogo midogo. Kwa hiyo maeneo yale unaweza ukapata kwa kiasi kikubwa.
Eneo la miti kuna miti mingi na eneo ni kubwa sana. Huenda nawe ukawa unajiuliza ukifika kwenye miti utajuaje kuwa hapa ndipo ninapoweza kupata mkaa.
Ukikuta imekuja mpaka juu, maeneo ya juu ya pameungua kama vile pamechomwa na moto, na katika uunguaji wake ule utakutana na mizizi kama vile ina upele upele pale juu, lakini iliyoungua. Ndio pale sasa utakapojua kwamba maeneo yale sasa kuna nini, kuna mkaa maeneo yale. Ukitafuta hata kama ni kijiti tu, ukianza kufukua kidogo utakutana nayo. Sasa yanakuwaga makubwa kama viazi. Sasa yanapokuwa makubwa kama viazi yale, sasa kuna mengine mabichi. Ukitafuta jembe ukianza kuchimba hivi unaanza kuyatoa yale mabichi, unayaanika. Lakini kuna mingine ambayo imekaukiana ndani humo humo, ukishaitoa ni kupikia moja kwa moja. Kwa hiyo sasa ndo pale sasa ukikuta kwamba kuna kama dalili ya kuungua pale juu, ujue tayari hapo kuna mkaa. Kwanza kama tulivyojaribu kuangalia mazingira mbalimbali yale yanayotoa huu mkaa, ni eneo kubwa. Kwa hiyo katika mtaa huu watu wanachimba wanatumia, lakini kijiji cha Nguliati, kwa sababu hapa ni mwisho wa halmashauri ya mji wa Bariadi. Sasa kuna kijiji jirani pale, kijiji cha Nguliati, wamekuwa wakichimba wakisomba na gari, lakini mpaka wilaya jirani kule Magu watu walikuwa wanafata kwa magari, wanakuja wanachukua magunia wanapeleka. Kwa hiyo ni sehemu kubwa.
Ama hakika simulizi za mkaa huu zinavutia, nami nikaona sina budi kufika eneo unapopatikana mkaa huu nikajionee namna unavyochimbwa.
Na mwingine hapa huu mkaa tunaupata kwa njia ya kuchimba. Tunachimba pale kama unavyoona pale kwenye ardhi, unakuta ardhi iko na majani hivyo. Baadaye sasa ndo unauangalia mkaa sasa. Unaangalia pale eneo lenye ardhi nyeusi nyeusi. Ukishakuta pale kwenye ardhi nyeusi sasa unachimba. Ukishachimba unakuta sasa mzizi mmoja. Si unaona kama huu mbichi. Huu mbichi sasa ukishapata huu mbichi, baadaye unachukua huu mbichi unaupeleka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani unauanika kwenye jua, unakauka kama ulivyo huu. Huu sasa uko tayari huu, umeshakauka. Baadaye sasa unauweka kwenye jiko. Baada ya kuweka jiko yenyewe inapata shida tu wakati wa kushika kwenye jiko pale mwanzoni, lakini ukishashika moto moja kwa moja unakuwa mkali kuzidi hata ule mkaa wa kukatwa na miti ile. Kwa hiyo mkaa ni mzuri sana, kwa hiyo tunaupata kwa njia hiyo, kwa njia ya kuchimba ndio tunaupata kwa njia hiyo dadangu.
Okay. Sawa, ili eneo tunaona limechimbwa, tunataka kujua ili eneo lote ndo maeneo ambayo mmekuwa mkipata mikaa wakati wote ama ni watu wamelima?
Hapana, watu hawajalima, ni eneo tu, bali wamechimba tu kwa kuanzisha. Amechimba mmoja baada ya mwingine, wakawa wanaelezana, bwana kuna mikaa huku, wakawa watu wanakuja, anachimba naye anaenda kumhadisia mwingine. Mwisho wa siku likawa kama hivi unavyoliona dadangu. Kwa hiyo hili limechimbwa kwa ajili ya wanadamu tu, wameanzisha wao kama wao, lakini sio kwamba ni shamba.
Tunatambua mazingira yanahitaji kutunzwa na mkaa ambao unachomwa kila dakika tunajua ni unasababishwa na watu wanakata miti ili tupate mkaa ule unaochomwa. Na hapa mashimo yanachimbwa, mnafanyaje ili kuendelea kulinda mazingira yasiharibiwe?
Sawa, haya baada tunachimba, tunapochimba baadaye wanayafukia kama unaona ilivyofukiwa. Kwa hiyo mazingira yanabaki kuwa salama, hata kama kuna matumizi mengine ya ardhi hakutokei madhara yoyote yanayosababisha ardhi kuharibikiwa au kuharibu. Kwa maana hiyo mtu akishamaliza kuchimba panafukiwa kama unavyoona hapa pamefukiwa. Kwa hiyo hamna madhara yoyote yanayosababisha mmomonyoko wa ardhi.
Mazingira yana mambo mengi sana ili kuyatunza. Najiuliza, kuchimba mashimo ili kupata mkaa na baadaye kufukia mashimo hayo inatosha kuyalinda mazingira? Hata hivyo, mpaka sasa hakuna utafiti uliofanywa juu ya mkaa huu. Licha ya kuwa mpaka sasa hakuna utafiti uliofanywa juu ya usalama wa nishati hii, tayari familia nyingi zimekuwa zikitumia mkaa huu wenye gharama nafuu, hususan maeneo ya vijijini, na wenyewe wanasema huhitaji fedha ili kupata nishati hii, ni nguvu zako tu.
Huu mkaa niliona majirani wanauchimba, baada ya kuuchimba na kuupikia na mimi nikaupenda, nikasogea pale nikachimba, nikaanza kuutumia. Wenyewe ni mzuri.
Uzuri wake ni nini?
Na maana ukisha uchimba, unauleta nyumbani, unaukausha. Baada ya kuukausha, unaweka kwenye ujiko, unawasha. Baada ukisha shika wenyewe unachoka kwanza kushika vizuri. Ukisha shika vizuri, unaweka maji kama unapika ugali, kama na mboga utaivisha, kama ni maharage utaweka. Ni mgumu sana kuisha wenyewe. Tofauti na mkaa ule wa miti ambao tunauchoma ule.
Huu mkaa niliona pale misituni karibu na lile bwawa. Nimeanza kutumia mwezi wa 7 wa 8 mpaka sasa nautumia. Ni mzuri, unawaka sana. Huu ni mzito zaidi kuzidi ule na una moto mkali sana.
Kuhusu mkaa, yani niliuona kuna misitu pale, watu walikuwa nachimba. Tukasikia wanasema huu ni mkaa, huu ni mkaa. Tukasema ngoja sisi tukachimbe tuone sasa, tukaupikia ili tuone jinsi unavyowaka. Tukachukua bwana kuja kuwasha, kuweka kwenye jiko kuwasha, ukawaka. Tukabandika kwa mfano hata maharage, yani ukiweka hivi, yani unaongeza kidogo tu, yani yanaiva. Yani unawaka sana.
Hii mikaa mimi niliona akina mama wanachimba, nikawauliza, wanasema hii mikaa ni mizuri sana, na mimi nikachimba. Mimi nasaka mashine pale, niko peke yangu na mimi nikajaribu kuchimba, nikachimba kama junia moja, nikaweka ndani hapo mashineni, nikawa napikia mpaka leo hii napikia nakula. Yani ukipika hata wali maharage unaifisha tu, hata nyama, yani hata kuchoma mahindi unachoma tu kama kawaida, haishi kwa haraka.
Huu mkaa meona wakina mama wanaenda msituni wanachimba, zeni wanakuja wanaanika, ndo wanaanza kupikia. Utofauti upo, ule mwingine na huu ukiweka unadumu, ndo utofauti wake.
Wananchi wanaotumia mkaa huu wameeleza sifa lukuki za mkaa huu wa asili wakiulinganisha na mkaa unaotokana na kuchoma miti.
Kwanza cha kwanza uishaji wake. Unapoungua huu unaungua, unachukua muda mrefu kule kuteketea kwa majivu. Lakini ule mwingine unaweza ukaweka, mfano umebandika maharage, unapoweka hivi unaungua haraka, inabidi tena ubadilishe mwingine ndio uweze kuivisha maharage. Lakini huu hapo unaweza ukaweka tu mara moja ukainjika jikoni, ukainjika labda maharage, ukaivisha, ukapikia na ugali ukaiva. Kwa hiyo bado kwenye ule uishaji wake, ule uunguaji wake. Lakini bado utofauti mwingine ni kwamba sio gharama upatikanaji wake ukilinganisha na ule mwingine, kwamba mpaka ukate mti, ukishakata mti uchimbie, si uanze kuchoma ndani ya siku labda hata 7 au siku 10 ndio uweze kufukua. Kwa hiyo sasa ule upatikanaji wake ni rahisi ukilinganisha na ule mwingine. Lakini pia ule una gharama ya muda, ule wa kuchoma ule una gharama ya muda, lakini una gharama ya rasilimali. Au mkaa ni mzuri, huu mkaa ni mzuri. Kwanza cha kwanza, hata kama mtu akija kununua mtu huku, hata kama angeushika mwenyewe akaanza kupima moja kwa moja pale, haiwezi kumletea maudhi ya kwamba aende akanawe tena. Kwa hiyo anabaki vizuri. Ni mzuri ukilinganisha na ule mwingine kwamba mtu anashindwa kupima, inabidi atafute hata mtu wa mbadala kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo huu ni mzuri, hauchafui kabisa.
Kwenye uwashaji haya yanachelewa sana kushika, tofauti na ule wa miti. Ile ukisha shika huu ni mguu tofauti na ule wa mti. Wa miti ukishika unashika haraka alafu unaisha haraka. Lakini ukishashika huu umeshika moja kwa moja, utapika wewe mwenyewe mpaka utachoka mwenyewe. Hata kama ukiishia lazima uvuguvugu wa moto utakuwepo tu pale kwenye jiko. Sasa hivi kama vile kama ukitaka kuandaa kama ile asubuhi saa 1 kwamba uwashi kwa ajili hata kupaka uji au kuandaa chai, utatumia ile asubuhi hata mpaka kwenye mida ya saa 8 saa 9 uko bado unashika tu. Ule joto yake haishi haraka. Inakaa muda mrefu.
Kwa mfano ukiwasha hivi unaweza kupika kitu gani?
Hapo unaweza ukapika ugali, ukapika mboga, unaweza tu ukachemsha hata maji.
Hata kama kuna mchicha utaweza kuuandaa pale, huo wote mkaa ukisha jazi likakaa vizuri. Joto lake haishi haraka sana. Umetupunguzia kadha kwa sababu ya kutafuta pesa. Unaweza kumwomba wanaume, naomba hela ya kutumia kununua mkaa, anakuambia hauna, lakini hapo ukienda kuchimba unaendelea kupika tu. Nguvu zako zinaweza kusababisha ule vizuri, upike vizuri. Sababu imefika sehemu mpaka watu tunauza kwa tunauza shilingi 3,000, 5,000 debe. Sababu wenyewe hauna gharama kwamba ukwende sababu sehemu yeye sehemu ya msitu. Unapotoka sehemu ya msitu wowote tu. Yaani ukaja kwenye msitu lazima utaupata ule mkaa. Ukiwa karibu na misitu, ukifika kwenye msitu pale utaona dalili zake. Kama vile kuna mkaa umemwaga pale chini, ukianza kuchimba unaupata ule mkaa. Unachimba, unakausha, unaanza kuupikia.
Mimi ilinisaidia kwanza, nilikuwa naenda Nkuliati kununua mikaa ya 500 unatumia kwa siku moja tu inaisha. Lakini hii nilichimba, naweka tu napika kama kawaida nakula mpaka leo hii niko fresh. Maisha magumu nilipopata hiyo mikaa ilipungua. Bora ya hiyo mikaa kuliko kwenda kununua, maana unaweza kwenda kununua shilingi 1000 unatumia siku moja. Lakini hii ukichimba hata madumu mawili natumia siku nyingi.
Nimeona nzuri, inasaidia sana kupunguza ile gharama ya kutafuta kuni, kupikia ule mkaa. Nilikuwa nanunua mkaa, unakosa hata balance ya kupata hela ya kutafuta nani matumizi mengine.
Changamoto ya kuni tulikuwa tunakoswa, sasa hivi tuna afadhali kwa kuwa tumepata na mkaa huu. Tunaona afadhali. Napunguza ule kutafuta kuni sana, maana ukiyapata ukishawasha jiko, unaweka fugo, mboga, tayari maisha yanaenda.
Nilipoenda pale walikuwa wanasema mkaa huu ni mzuri, halafu unapunguza gharama kwa wananchi.
Umejaribu kuutumia wewe binafsi?
Nimejaribu kuutumia, ni mzuri.
Unauonaje? Uzuri wake uko wapi?
Mzuri wake ni kupunguza makali ya hela ambazo tulikuwa tunazitumia kununua mkaa, kukata kuni. Sasa hivi ni kuchukua tu jembe na kwenda kuchimba. Unakuja unabandika jiko lako pale.
Una utofauti gani na ule mwingine?
Hauna utofauti, utofauti upo, lakini huo mwingine waga unawahi kuzima, lakini huu yani ukiwasha tu mambo yote pale.
Matumizi umepunguza, maanake wanachimba tu wanakuja wanaweka, halafu tofauti na kuni. Kuni wengine wananunua, lakini haya wanachimba bure tu.
Ng'ombe ya hasi, yaani ng'ombe wa chini, ni jina linalotafakarisha kidogo. Nikatamani kujua kama aliyegundua nishati hii ndiye aliyetoa jina la mkaa huu.
Huu mkaa bwana, tunasema tu ni mkaa asilia. Mkaa asilia, lakini hatujaupa jina kwamba ni jina gani mpaka sasa hivi. Lakini wenyeji wa mazingira haya, wale wazee wakongwe sasa, tulipoanza kuongea nao wakautambua kwa jina la Kisukuma ambalo wanaita ng'ombe ya hasi. Ng'ombe ya hasi ukimaanisha ng'ombe wa chini au ng'ombe wa ardhini.
Licha ya kupewa sifa nyingi, mkaa huu unaelezwa kuwa na changamoto ya kutoa moshi mwingi mara unapowashwa. Hata hivyo, hilo halijawazuia wananchi kuendelea kuutumia pamoja na kutotambua kama moshi huo una madhara au la, kwani hakuna mamlaka iliyoshirikishwa juu ya uwepo wa mkaa huo ili ufanyiwe uchunguzi.
Hapana, tumekuwa tu tukitumia sisi wenyewe hapa, tunatumia hasa mazingira haya, na wengine ambao waliokuwa na magari wakawa wanasafirisha kwenda Magu kule, lakini tulikuwa hatujawahi kuongea na mamlaka yoyote. Lakini kitu ambacho kimesaidia tu pale, huu mkaa wa kuchoma ulikosa soko kabisa.
Wenyewe unakaa kipindi unaanza kushika unakaa moshi kama vile kana harufu harufu, lakini kisha isha moshi unakaa vizuri.
Kama vipi ufanyiwe tu uchunguzi, kama inawezekana, yaweza kuwa una madhara, maana una moshi tofauti na ule mkaa wa kuchoma. Kama vipi ufanyiwe uchunguzi kama unafaa, labda ule moshi una madhara.
Wito ukatolewa kwa jamii na mamlaka husika ikiwemo nishati pamoja na wasimamizi wa maliasili na mazingira.
Kuongezea labda tu ni kwamba watu waje wajifunze, watu waje wajifunze, gharama nafuu, upatikanaji nafuu, watu waje kwetu wajifunze, watu waje hata kuona mahali ulipo, uko Mbeya, uko Tanga, uko wapi, uko Mtwara, uje ujifunze hapa maeneo ya Bariadi, halmashauri ya mji wa Bariadi, unauliza kata ya Mango, mtaa wa Isanga, uje ujifunze. Mamlaka zije zikishafika zifanye utafiti ili kuweza kunusuru ule uchafuzi wa mazingira ambao ni ukataji wa miti hovyo, kwa sababu kukatakata miti kumeleteleza shida hata adha mbalimbali za mvua pamoja na ukame. Kwa hiyo wakija wakajifunza, wakati mwingine hii rasilimali inaweza ikarasimishwa ikawa rasmi kabisa, watu wakawa wanaitumia kwa ajili ya kuconserve mazingira.
Mimi natamani muongeze utaalamu tu ili tuwe tunautumia wengi na wengi waujue, hata sehemu zingine sio huku tu.
Kama hautakuwa na madhara, mi nashauri uruhusiwe utumiwe.
Nikiwa nyumbani kwa Bwana Kamama Lazaro, mvumbuzi wa mkaa huu, nilipata fursa ya kushuhudia namna mkaa huu unavyofanya kazi kuanzia uwashaji wake na uwezo wake wa kupikia.
Hivi patosha, unavyoiwasha hivi inakuwa na mauzi madogo madogo.
Kilichobandikwa hapa ni maji ya ugali. Nilitamani nikuoneshe ni namna gani ugali utaiva kupitia mkaa huu wa asili, lakini kutokana na muda sitoweza kukuonyesha hilo, lakini ifahamike tu kwamba mkaa huu ndivyo unavyoweza kutumika kama ilivyo nishati nyingine. Mamlaka husika ninaamini zitaweza kuliona hili na kuweza kufanya utafiti ikiwezekana, ili ijulikane ni wapi hasa mkaa huu unapatikana katika nchi ya Tanzania, na ikiwezekana basi uweze kutumika katika maeneo mengine kama itafaa. Haya yanajiri ikiwa takwimu zinaonyesha 8% pekee ya Watanzania ndio wanatumia nishati safi ya kupikia, na serikali ikiandaa mpango wa kuwezesha 80% ya Watanzania kutumia nishati safi ifikapo mwaka 2023, hii ikiwa ni miaka 10 baadaye. Hadi kufikia hapo, makala hii haina la ziada. Mwandaaji na msimulizi wako ni Rehema Evans. Hadi wakati mwingine, endelea.